Wa Kajenjere TV, leo ni siku ambayo ndio kilele cha siku ya mazingira hapa duniani, na hivyo kwa kwetu Tanzania nao tunaadhimisha hivyo, Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia, pia nchi mbalimbali zinashughulika na swala hili la uadhimishaji wa siku ya mazingira duniani. Na leo hii hapa tupo maeneo ya Mbagala Zakhem ambapo sherehe hii inafanyika, hususan katika mkoa huu wa Dar es Salaam maadhimisho haya yanafanyika. Hivyo viongozi mbalimbali wameweza kuwasili hapa wakiungana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Temeke ambaye ni Jokate Mwegelo, lakini vile vile ameambatana na viongozi wengine mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti wa kiserikali kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda vizuri kabisa. Lakini vile vile naona kuna wadau mbalimbali ambao wamejitokeza katika sherehe hii nao wakisapoti kwa namna moja au nyingine maadhimisho haya. Lakini vile vile tukiachana na hao, naona hapa kuna wakandarasi mbalimbali wa kampuni za usafi, nao kwa namna moja au nyingine nao wamehusika vizuri kabisa katika zoezi hili. Na wananchi ama mwitiko wa wananchi umekuwa ni mkubwa kwa kasi kama unavyoona hivyo, wananchi kutoka sehemu mbalimbali nao wamejitokeza kuadhimisha maadhimisho haya. Hivyo endelea kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakapofika tamati ya maadhimisho haya ya siku ya mazingira duniani, hususan kwa hapa kwetu Tanzania katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Utakuwa nami mtangazaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho mwa kipindi hiki, Ali Mustafa, kwa kupitia televisheni pendwa hii ya Kajenjere TV. Endelea kulike, kucomment, kusubscribe, lakini vile vile kushare YouTube channel yetu ya Kajenjere TV. Asanteni sana.
Ujumbe wetu kama mamea, tuwaombe sana wananchi wenzetu. Mazingira ni jambo la msingi sana. Tukio hili la leo sio tukio la bahati mbaya. Sisi tuna wajibu wa kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa vizuri. Tunaona sasa hivi kuna upepo, tunaona kuna majanga mbalimbali yanatokea duniani, lakini hayo mengi yanasababishwa endapo mazingira yetu hatuyaweki vizuri. Tunaona kuchafuka kwa bahari, tunaona mazao yanakauka. Kwa hiyo wananchi wenzetu, kila mmoja ana wajibu wa kutunza mazingira. Mazingira oye! Kwa hiyo ujumbe huu wafikie pia wanafunzi, wazazi, na hata kama ingewezekana mgeni rasmi tukawa na utaratibu, kwa sababu dunia bila usafi wa mazingira haiwezi kwenda. Wanafunzi wanafaulu shuleni, lakini pia itapendeza na naamini litakuja katika mchakato, ili mwanafunzi uonekane umefaulu, basi lazima uwe na mti mmoja ulioupanda ambao kidogo ukiota ule tutaona mafanikio yako shuleni.
Kila mtu anayeishi Tanzania ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama. Hiyo imewekwa, ni haki ya kila mtu na ni haki ya kila mmoja, kwa hiyo tujitambue hilo. Lakini vile vile kifungu cha 6 kikatoa wajibu kwamba kila mtu ana wajibu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo niwaombe kwamba tupokee haki hiyo, tuitambue, lakini vile vile tutekeleze wajibu huo kwa kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa. Lakini tunajua kwamba wako wachache ambao wanaweza wakajisahau, wengine wanajisahau kwa bahati mbaya, wengine wanajisahau kwa makusudi. Kifungu cha 5 kinakutaka utoe taarifa juu ya mtu yeyote anayeharibu mazingira mahali popote pale. Unamuonya, lakini ukiona anakuzidi nguvu unatoa taarifa. Kwa hiyo timiza pia wajibu huo kwa kutoa taarifa kuanzia kamati za mazingira za serikali za mitaa, nenda mpaka kwa mkurugenzi wa manispaa, lakini vile vile hata ofisi ya mkoa, toa taarifa. Na ikikushinda kabisa, toa taarifa baraza. Tutajitahidi na sisi kufuatilia kwa sababu hatuko kila mahali mpaka wilayani, lakini tutajitahidi kufuatilia na kusaidiana kukumbushana hilo.
Kila mmoja wetu ana wajibu wa kutunza mazingira. Na huko zamani tulivyokuwa tunakuwa, walikuwa wanasema tunza mazingira ili mazingira yakutunze. Kwa hiyo tutunze mazingira ili mazingira hayo yaitunze Tanzania yetu, ambayo Tanzania yetu ni moja tu. Kwa hivyo hii sio tu sherehe, bali ni moja matukio muhimu ambayo inatukumbusha Umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira yetu. Na nishukuru sana kipekee kabisa wadau wote wa mazingira wakiongozwa na mabalozi wetu wa mazingira. Lakini mimi leo hii natamani sana kila mmoja wetu kwa nafasi yake awe balozi. Kwa maana swala la utunzaji wa mazingira, kila mmoja akifanya jambo lake, kwa pamoja tunakuwa tumefanya jambo kubwa na tunakuwa tumehamasisha jamii na tunakuwa tumefikia malengo yetu. Sasa takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania inapoteza kiasi cha hekta 400,000 za msitu kila mwaka kwa sababu ya ukataji miti kwa matumizi mbalimbali ikiwemo matumizi ya kuni na mkaa. Sasa hili nawaachia mabalozi wa mazingira kuendelea kutoa elimu na wadau mbalimbali juu ya matumizi mbadala. Najua wengine wanasema bila mkaa wali haunogi, au sio akina mama? Kuna kaharufu kale ka mkaa wanakatakataka kale kaingie kwenye wali. Ni mazoea lakini, si ndio eh? Ni mazoea. Kwa hiyo sisi kama mabalozi inabidi tutoe elimu ya matumizi ya nishati mbadala ili tu tuitunze Tanzania ambayo ni moja tu kupitia kutunza mazingira yetu. Na najua hilo wadau wanalifanya, wataendelea kulifanya na tutaendelea kubadilika. Lakini sambamba na hilo kuna zoezi la kupanda miti ambalo linafanywa vizuri sana. Lakini kitu ambacho lazima tukifahamu, hatuishii tu kwenye kupanda miti. Kuna ule usafi wa kila siku. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam alivyoanzisha kampeni yake ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Aliinua tena mioyo ya wana Dar es Salaam katika kutunza mazingira, usafi wa mazingira. Na sisi tunasema kwenye kutunza mazingira, huwezi kutunza mazingira bila kuzungumzia uboreshaji wa miundombinu mbalimbali. Na kwa Dar es Salaam ukiangalia tuna barabara za kutosha. Tunaendelea na mchakato wa kuboresha miundombinu ya barabara. Na barabara zetu hizi kuna mitaro. Mitaro hii inatusaidia kukabiliana na mafuriko, lakini pia kupeleka maji kwenye sehemu ambazo ni stahiki ili kuelekea kule ambako inabidi maji yaelekee. Lakini kwa bahati mbaya mitaro yetu imegeuka kuwa nini? Dampo. Tunatunza mazingira ndugu zangu hapo? Wananchi, tunatunza mazingira? Hatutunzi. Kwa hiyo mimi siku ya leo pamoja na kuhamasisha upandaji wa miti, naendelea kuhamasisha wana Dar es Salaam, wana Temeke, tuendelee na ile kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, kwa sababu haya yote yanakuwa yanaingia mle ndani.
Tumeona hapa makampuni mbalimbali ya usafi yameweza kupata kile walichokuwa na stahili, maana yake kutokana na utendaji wao uliokuwa bora, utendaji wao uliokuwa mzuri, wameweza kustahili kupata zawadi ikiwemo Kajenjere Trading Company Limited imeibuka kuwa kampuni bora ya usafi hususan katika jiji la Ilala.
Mabanda mengine yote, wadau wote tutakuwa na zoezi kukabidhiwa vyeti.
Na kampuni zinginezo ikiwemo kama Kimwede nao wameweza kupata kuwa miongoni mwa kampuni ambayo yanachofikia kuwa bora zaidi.
Tutamalizia zoezi la vyeti vichache ambavyo vimebakia,
Mpaka kufikia hapo tunafikia tamati mwa maadhimisho haya ya siku ya mazingira duniani.
ambavyo hivyo vyeti vitagaiwa. Baada ya hivyo vyeti kugaiwa, tutaendelea na zoezi la ugawaji wa vyeti.
Ulikuwa nami mtangazaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, Ali Mustafa.
Baada ya hapo burudani zitaendelea.
Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini vile vile kushare YouTube channel yetu ya Kajenjere TV.
Mheshimiwa, tukushukuru sana, tukutakie majukumu mema.
Asanteni sana.